Wewe ndio umemaliza eh?
Mimi nishatoa tayari.
Sawa. Na wewe ndio bado sasa hivi unasubiria. Eh. Sawa. Na wewe? Nini? Ndio nini hicho?
Yaani nimeamka vibaya leo. Ndio pesa ambayo nilikuwa nayo, ila naomba mnivumilie.
Unajua mwa usituchanganye. Umesikia? Unajua hapa kuna hawa, huyu na wenzake hawa wawili. Yaani mnasababisha sisi watu wanapokea hela nusu nusu. Kwa hiyo unakuwa hivyo lakini na mtu anapotoa hela yake anatakiwa apate hela kwa wakati. Kwa hiyo unavyowasimamisha hawa au unavyowakatisha chama kitaharibika hichi. Oh. Hey. Na hiyo nyingine lini?
Mume wangu akirudi nitaitoa au kesho asubuhi nitaileta. Naomba mnivumilie kwa hilo.
Leta. Tushachoka haya mambo. Mume wako, kila mtu hapa ana mume na kila mtu anajua kabisa kama leo ni siku ya maregesho. Wengine si hatuli hapa. Shamaliza.
Sasa hizi jamani.
Sawa.
Wewe.
Kweli.
Maua. Sasa mbona wageni wanakaa kinyonge namna hii jamani? Hata vinywaji hawana. Eh? Kwa nini jamani? Eti Maua. Watu wanashindwa kuwa hata na sura za tabasamu jamani, eh? Sura zao hata hazidamshi. Sura zao unapoziona tu sura zimekaa kihuzuni huzuni. Hebu acha mambo yako bwana. Shika hii pesa. Sawa? Hakikisha wananunuliwa soda. Kwani mpo ngapi? Mpo wachache sana eh? Jamani. Eh? Wapo wachache hawa. Hebu wanunulie soda bwana. Unakaja tu kinyonge namna hiyo. Sura zimekaa hata zina tabasamu bwana. Wanatakiwa kufanya tabasamu watoto kama hawa bwana.
Asante kwa huduma.
Unajua watoto wazuri kama nyinyi, eh? Hampaswi kukaa kinyonge. Eh? Muda mwingine kidogo makoni mnaweka vizuri na vinywaji hapa mkiwa mnafanya hata mambo yenu yanakuwa na sawa. Hebu angalia. Mnataka mnachapia kwenye maneno yenu jamani, eh? Watoto wazuri kama nyinyi, vitu kama hivi inabidi mnavipata kila wakati.
Asante.
Jamani mtoto.
Mambo yenyewe makubwa.
Mimi ndo mke wa kuyaona, mtu ya watu. Karibuni sana.
Na unayaona kweli. Mimi nishamaliza majukumu yangu. Tuone kijana.
Ah.
Tuje kwa wakati.
Jamani, vinywaji mbona unaondoka?
Wewe fanya kama ulichoongea. So tena tukija nusu robo na nusu. Maua.
Karibu shoga yangu.
Mara moja hii mmefungiana. Njoo hapa tumalizane tunaondoka. Mara sitaki hata kumuona. Shoga yangu nilikuja nimesahau kuja na kijola hiki. Mambo haya. Sare ya Najma yo. Nilikwambia yule mdogo wangu kutaka kuolewa ndio ambayo hapa kwa sababu yule hajachezwa.
Kizuri.
Kwa hiyo Ijumaa ndiko. Jumamosi tutaka muziki, Jumapili wanakuja kuchukua mwali wao. Mwali wao bibi harusi wao, shughuli imekwisha.
Hii sasa nini sasa?
Hii nimekitengeneza mimi mwenyewe, mimi nina mambo mengi, unafikiri nikichelewa tu nimekwisha habari yangu. Nakwambia tuandae kole tu.
Kwa hiyo sasa hapa nikitaka kuweka hivi.
Wewe Maua. Wewe Maua. Hivi nilikwambiaje kuhusu huyu? Sinazungumza leo, nilikwambiaje kuhusu huyu mwenye sura babake? Wewe mwenye sura babako wewe. Wewe nilishakukataza kufika hapa nyumbani wewe. Umenielewa eh? Nilishakukataza kufika hapa nyumbani wewe. Malaya mkubwa wewe. Toka mara kwanza nilikuwa nakukataza, ulikuwa nakuletea kalolete na kuchubua chubua hapa, mkorogo umedunda, nikakwambia haya mambo mimi sitaki. Mwanamke gani wewe unajenga urafiki naye huyu? Simpendi huyu.
Alikwambia nakupenda nani? Mimi naenda chaguliwa. Mimi na wewe nani chaguliwa? Tena nakwambia ukome.
Wewe mwanamke wewe usinipandiki, wewe mwanamke usinipandiki kichwani, umesikia wewe?
Kama unajua kukoma ukome. Umesikia eh? Nitakuvua nguo sasa hivi Kote ujue.
Mvua nguo nani? Kwa kitu gani univua mimi nguo malaya mkubwa?
Na yeye kwa kitu gani?
Kwa kitu gani univua mimi nguo?
Mimi na yeye ni malaya.
Maua.
Mimi na yeye nani malaya?
Nitamuumiza huyu.
Nyo.
Toka hapa bwana wewe, sitaki kukuona.
Siachi kuja masaa 24 nitakuja.
Yaani sitaki hata kukuona.
Sio kwa wewe.
Ungefanya una ngoma kitu gani wewe?
Kuna watu wa kunikataa, sio wewe mbwa wewe.
Una ngoma kitu gani wewe?
Kuna maneno ya kuongea na mimi wewe.
Ndio juu Mirinda chini Pepsi. Lo! Nilichokukataza kukuona yule. Mara kwanza kwa kuleta na kuchubua chubua, nikakwambia sitaki maswala yako kuchubuka chubuka. Mwanamke gani huyu? Chini Pepsi juu Mirinda. Kazi yake kujichubua tu, mtaa wote wanamjua huyu. Malaya changudoa unaelewa? Nimechoka kusema haya maswala mimi sitaki kabisa. Anakuja kualika ngoma ili weje? Wewe ndo mwali kwenye hiyo ngoma? Anakuja hapa nataka ngoma, ngoma sijui na nini. Kwa hiyo wewe ndo umekuwa mtu sana kucheza kwenye vigoma, si ndio hivyo? Wewe ndo umekuwa mchezaji ngoma huko.
Samehe mume wangu. Samehe mume wangu.
Nisamee mume wangu. Sasa nikwambie kitu kimoja. Yule panya wako sitaki kumuona hapa. Sitaki kumuona. Hapo nashangaa sana wewe unampenda sana yule shoga yako. Kati anajulikana kijiji chote kama yule malaya malaya tu. Si changu doa tu yule. Alafu eti ndo mnampa sio kijumbe si kwenye michezo yenu. Ana kijumbe gani? Kwani mko hujui kama alikuwa mental yule, alikuwa chizi zamani. Wacha kuleta mimi madeni hapa, kimbia na pesa za watu nilipo nipate kulipa mimi. Hilo utaajibika wewe na wazazi wako. Bwege nazi wewe. Kwa hiyo wewe ndo mchezaji sana ngoma, si ndio hivyo? Wewe ndo unajua kukatika. Bwege nchinja ndani huko. Mtu alikuwa taira yule zamani. Wewe mjui kama alikuwa taira yule. Kusoma kwenye ajui, mnampa cheo yeye ndio cheo cha mwenyekiti sio kwenye vijumbe. Ataondoka na hela zenu bwege, twende ndani huko.